Kwenye mahakama ya soka ya juu ya FIFA.
Ya ni kasi kule tunaenda na tunaenda ili tupate hatima ya nini ya kesi ya mdogo wangu ili tujue kwamba kesi inaendeleaje. Ili tujue kwamba kesi inaendeleaje na ile kesi ikifika kule ndo tutajua kwamba tukae chini na Yanga tujue kwamba tunavunjaje mkataba au Yanga wamwachie kijana tulipe fidia ufaini fulani kwa sababu mchezaji hajacheza. Think sasa hivi takriban anaenda miezi mitatu. Na kisheria mikataba mchezaji asipocheza miezi mitatu kama hajalipwa mshahara nayo inakuwa ni kama sio mchezaji wako. Lakini wao mshahara wanamlipa kama kawaida, wanamtumbukizia. Lakini sisi tunachotaka kwamba tufanye termination ya contract ili tujue kwamba hatima ya mdogo wangu ikoje ili aende kuangalia changamoto nyingine.
Watu walisikia kauli ambayo aliongea mama yake mzazi hivi karibuni. Ni kauli ambayo ukiangalia mama aliongea machungu yake kwa mwanae. Leo nipo na kaka yake kwa kile ambacho mama alikiongea ya kusema ya kwamba mwanae alikuwa kuna baadhi ya mambo fulani yalikuwa hafanyiwi sawa pale Yanga. Mama alikuwa anaongea kwa kipindi ambacho alikuwa anamtetea mtoto wake tu ama kulikuwa na haki fulani?
Of course kwamba mama anachoongea siku zote mama adanganyi kwa mtoto. Na mama ndio mwenye uchungu na mtoto. Alafu mama anapoona mwanae kwamba maslahi yake yanaenda vibaya, lazima roho muume, kwa sababu Feisal familia yeye anaibeba pia anaisaidia, na ukiangalia vijana pia wengine yeye amepewa jukumu wa kufanyaje, kuwasomesha. Na ukiangalia pia mama anazungumza vile kwa sababu ni vitu vingi, japo kuna vingine aniambie, lakini kuna vitu vingi ambavyo anaongea na mama, anamwambia. Kwa hiyo sasa alichokiweka kukiweka pale nadhiri moyoni mama ni kitu cha ukweli, hawezi kudanganya tu kumpambia kwamba ili mradi tu ionekane. Mama anachosema ni kweli na anatetea maslahi ya mwanae ili baadaye kesho yake isiwe mbaya. Leo hii baadaye wakija kumuona Feisal anapata labda madhara au labda amestaafu kwenye mpira wake, alafu leo hii njiani mtakuja kusema alikuwa mchezaji wa Yanga yule, anapiga pasi anaangalia pembeni, lakini leo hii anatembea kwa mguu. Mtakuja kumdhihaki na kumdharau, aje kuchangisha bakuli ili kwa kujitibu maradhi, tumuombei. Lakini kwamba baadaye mnakuja kunini? Tunaona mambo mengi wachezaji wa zamani wa Simba na Yanga, mtu anaombewa msaada wa kufanyaje, kufanya matibabu, alikuwa alicheza katika timu ambazo zina value kubwa ya kibiashara na pesa. Leo hii mpira umekuwa ni pesa, mpira umekuwa ni biashara. Tunaangalia tunaona wachezaji wa juu huko wanamiliki manyumba kifahari, billions of monies. Okay. Kwa hiyo kwa mdogo wangu hiyo pia naye afike sehemu hadhi ipo, anaonekana. For example rafiki yake Samatta, Samatta anaonekana kwamba ana pesa, na kweli ana pesa kwa sababu amejibrandi na anatetea ile haki yake. Isifike time mtu anatetea haki mnamchukulia poa. Umeona Manara alitetea haki kutoka Simba kuja Yanga, akaonekana kwamba analipwa sijui anasema 400,000 pa nini pa month. Umeona? Lakini Feisal anatetea haki yake, anaonekana ana nini, anafanya nini. Na watu wa Simba walimuelewa kwamba ya unatetea nini haki yako, umeenda Yanga unalipwa pesa nzuri, leo hii una mpaka magari unaandika plate number Bugatti, kwamba kile unachokitaka kinachostahili umekipata, umetulia. Leo hii kwa nini unamdhihaki mtu kile anachokitaka akipate, alafu wewe unamdhihaki ili kwa sababu nyinyi ya manufaa yenu? Kwa nini yeye kwa manufaa yake anapa timu pointi 3, anajituma, anatumia nguvu zake? Kwa nini nyinyi hamtaki kumjali? Mjalini na yeye ili na yeye baadaye afurahi, ili akicheza acheze kwa jihadi.